Yes, bwana, usiku wa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2023 zimefanyika tuzo kubwa kabisa ambazo zinaitwa MTV VMAs 2023 Awards. Tuzo ambazo zimeibuka na ushindi wa watu kibao ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, ngoma zao zimeenda viral sana na zimefanya vizuri. Na usiku wa tarehe 12 mtu ambaye ameibuka kidedea kwa kuondoka na tuzo nyingi zaidi ni anaitwa Taylor Swift. Taylor Swift amefanikiwa kuondoka na tuzo takribani 9. Kitu ambacho kinampa kipaumbele na nafasi ya kwanza kuwa msanii ambaye ameteka jukwaa la MTV VMAs 2023 Awards kwa kuondoka na tuzo nyingi sana nyumbani kwake. Sasa the big story and another story ni kwamba mtu mzima Rema all the way from Nigeria, Mwafrika ambaye ameturepresent vizuri sana kwenye jukwaa la MTV VMAs 2023 Awards, anaitwa Rema na ngoma yake Calm Down Remix ambayo imetoka mwishoni mwa mwaka 2022. Sasa mpaka leo hii ngoma ni kama ina miezi 10 fulani hivi, ama 10 inawezekana haijatimia pia kwa kuwa imetoka mwezi wa 12 mwishoni. Ngoma ya Calm Down Remix, mtu mzima Rema all the way from Nigeria alifanya na mwanadada Selena Gomez, mmoja kati ya mwanadada mwenye numbers kubwa sana. Yani record ya ngoma zake ni kwamba yule dada huwa anashika nafasi za juu sana kwenye chart za Billboard. Speaking of Billboard, ni moja kati ya chart ambayo ngoma yako ikiingia basi wewe ni international artist na unafanya vizuri na streams ziko nyingi sana kwenye ngoma yako. Sasa this time around mtu mzima Rema na ngoma ya Calm Down Remix pamoja na mwanadada Selena Gomez wameibuka kidedea mara baada ya kupokea ile tuzo katika kipengele cha wimbo bora wa Afrobeats. Man, utakumbuka kwamba ni siku mbili tatu zimepita toka ambapo mtandao wa Spotify kutoa taarifa kwamba ngoma ya mtu mzima Rema ya Calm Down Remix ndio ngoma pekee ambayo kutoka Afrika, yani ngoma ya Afrobeat barani Afrika bara zima hakuna ngoma ambayo imesha kufikisha 1 billion streams kwenye Spotify. Sasa ilimpa nafasi kubwa na kuweka rekodi katika mtandao wa Spotify ama jukwaa la Spotify mtu mzima Rema kwa ngoma yake ya Calm Down Remix, yani ndo ngoma pekee kutoka Afrika kushika nafasi ya kwanza na kuwa na billion streams. Man, hiyo ni siku mbili tatu zilizopita, lakini usiku wa jana mtu mzima Rema ameibuka kidedea kama nilivyokuambia kwa kuchukua tuzo ya Best Afrobeat of the Year. Sasa kwenye Best Afrobeat of the Year unawezekana ukajiuliza kwamba mtu mzima Rema alihusishwa ama alishindanishwa na kina nani? Ni ngoma zipi ambazo Rema alisimama nazo na akaibuka kidedea akaziweka chini? Sasa ngoja nikupe orodha ya zile ngoma ambazo zimehusika afu kazikanyagia chini. Kuna ngoma inaitwa Rush ya mwanadada Ayra Starr all the way from Nigeria, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana lakini imeshindwa kuchukua ushindi ama kuibuka kidedea katika kipengele hichi. Mbali na hivyo, yuko mtu mzima The African Giant ambaye anafahamika kwa jina la Burna Boy. Burna Boy, ngoma ambayo aliingiza kwenye kipengele hichi ni It's Plenty, lakini It's Plenty man imeshindwa kuwa plenty mbele ya mtu mzima Rema na Calm Down Remix pamoja na Selena Gomez. Lakini nafasi ya tatu mtu mzima Davido featuring Musa Keys, ngoma inaitwa Unavailable, moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana na imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye mipaka ya Afrika na nje ya Afrika in general, ambayo wabongo ndio vile wanakwambia amabelebo. Hatari sana. Lakini nafasi ya nne mtu mzima Fireboy DML pamoja na Asake, ngoma inaitwa Bandana, moja kati ya ngoma ambayo ilifanya vizuri sana lakini pia imeshindwa kuibuka kidedea kwa mtu mzima Rema na Calm Down Remix. Man, calm down, anawaambia calm down, I'm gonna take this to my home place. Best Afrobeat of the Year. Lakini nafasi ya tano pia yupo mwanadada ambaye analalamika sana sana sana, anakuambia people people takupoteza. Ngoma inaitwa People ya mwanadada Libianca all the way from Nigeria. Lakini aliyefunga nafasi na aliyefunga kurasa za zile ngoma ambazo zimewakilisha best Afrobeat of the Year na kumpa nafasi Rema kuibuka mshindi, alifunga mtu mzima Wizkid pamoja na Ayra Starr, ngoma ilikuwa inaitwa Too Sugar. Too Sugar ni moja kati ya ngoma kubwa sana ambayo imeimbwa na wataalamu wa kazi, wabaya wa kazi, ambaye Wizkid we all know kwamba ni Big Dako kama vile anavyojiita, mkali wa Afrobeat, lakini mkali wa Afrobeat ameamua mpishe mdogo wake ambaye ndio yeye aliyemkaribisha kwenye game, lakini mafanikio ya Rema, man, it's not easy. Yes, bwana, nitakusimulia kwamba kwenye ile stage ambapo mtu mzima Rema alipanda kutoa shukrani zake, watu ambao aliwataja, anakwambia kuna watu ambao sitowasahau na ninawashukuru always kwa sababu ndio wamepave way ama wameweka njia ili mimi nifike mpaka hii siku ya leo. Mtu ambaye amemu highlights pale, kuna mtu kama Two Face Idibia, Two Baba, kuna mtu kama D Prince, kuna mtu kama Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy, bila kumsahau Don Jazzy. Don Jazzy again, mmoja kati ya mshikaji ambaye anapush wasanii wengi sana all the way from Nigeria. Oi, bwana, Calm Down Remix Ndo best Afrobeat of the year kwenye MTV VMAs 2023 Awards. Mimi naitwa Renny 17 pale Instagram, kama hujafollow follow me, nitafollow back. Lakini pia kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha unabonyeza kengele hapo juu ili kwamba tuende OG OG. Pia kama bado huja follow Instagram account yetu, fika pale Instagram andika Truth Media TZ underscore. We go OG OG all day all day. Bye bye.